Sina takunifuta machozi, nalia mwenyewe, nahisi nimeumbiwa shida.
Mwanangu, huyu jamaa kama namkumbuka. Unakumbuka kipindi ambacho mko hospitali mimi napambania kupata hela kuhusiana na mamako kule hospitali? Huyu jamaa aliniibia simu, namkumbuka sana, ndo huyu huyu. Sasa wewe nenda nyumbani, kwa makini na mtoto, nisubirieni nyumbani mpaka nirudi, sawa? Ngoja mimi nifuatilie nijue anaenda wapi. Mwangalie mtoto, sawa? Kwa makini na mtoto.
Kadi moja.
Mimi tu kadi hapo nimemaliza.
Nimemaliza mwanangu, mchezo umeisha huo.
Mchezo umeisha huo.
Lete hela hiyo kuda, nimebaruza hapo kwa heshima sasa.
Oya mpando tuna
Shwari baba kama kawa.
Maliza tano.
Fresh.
Hii hapo tuondoke.
Kisu. Mchezo cheza. Kadi moja.
Kunywa tano babu.
Wazee mnanikomesha au sio? Sema bado poa, mimi nazilamba tu hizi mbona.
Hii hapo mavi.
Twende mavi. Hauna. Tulieni sasa hivyo. Tulia. Twende tano mjomba.
Tano mcheza wewe.
Twende kalambishwa mbili, cheza kadala. Cheza Ah, twende, mimi twende mkeleo tuondoke.
Hii hapo.
Chukua nne.
Oh, gongea hapo, gongea fegi hapo.
Chukua nne. Cheza wewe.
Wazee bila kadi moja hapo. Ah, wazee mchezo umeisha.
Changa chap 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 chap.
Tembeza, chap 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 chap.
Ingisha hapo.
Kapigwa nani 2000 wewe?
Oh, 2000 yangu hiyo wanangu. Wewe ya kwangu hiyo babu. Au kwa mnaita session wanangu mtaani kwangu.
Du, kumbe alikuwa anaenda kuvuta bangi. Kwa mimi kwenda pale, si wanaweza wakanichangia kweli wakanipiga wale. Kwa pale kwenda uongo. Bora niende serikali za mtaa au niende kwa mtendaji, walau naweza kupata msaada.
Samahani mtendaji.
Bila samahani.
Mimi nimekuja kumtolea ripoti mshikaji ambaye kuna siku alinifanyia tukio. Kuna siku moja mimi nikiwa kwenye harakati zangu za kupambania uhai wa mke wangu, bahati mbaya huyo jamaa akaja akanikwapua simu. Sasa leo kipindi natoka hospitali nimemuona huyo jamaa, nikaona nije nitoe taarifa ili kujua mnanisaidiaje.
Sawa. Vipi huyo jamaa unamfahamu?
Ndio, huyo jamaa namfahamu Yeah.
kabisa. Na umemwona mazingira ya wapi?
Nimemwona huko juu, huko center huko.
Center.
Ndio.
Amekaa na yuko round?
Hapana, kipindi mimi niko njiani nilimuona kama anapita hivi. Sasa nikawa nataka kwenda kumfuatilia. Baadaye nimemfuatilia nikaona anaingia kwenye kundi la wavuta bangi. Sasa nikaona siwezi kumfuata kule, ndio nikaona nije huko nitoe taarifa ili tujue namna gani mnaweza mkanisaidia.
Sawa.
Unajua kwa sababu gani nakuuliza hivi?
Ndiyo.
Nataka niwapigie hapa maaskari wa kijiji ili waweze kutusaidia.
Ndiyo.
Sasa na wenyewe hawawezi kwenda tu hivi hivi, lazima wawe na location.
Ndiyo.
Wajue mtu yuko mazingira yapi. Kwa hiyo tunahitaji pia na msaada wako.
Sawa.
Mazingira ulio muona unayafahamu vizuri.
Sawa, yeye nayafahamu vizuri.
Basi sawa, usijali. Nisubiri mara moja nje hapo pale nafanya mawasiliano na maskari.
Ah, sawa, asante. Asante sana mtendaji.
Haya, usijali. Halo afande.
Naam, mtendaji.
Nilikuwa na wahitaji mara moja hapa ofisini.
Vipi, kuna shida?
Ya, kuna shida kidogo.
Ah, sasa hivi tunakuja.
Sawa, fanyeni upesi kidogo.
Okay, sawa mtendaji.
Odi.
We, Asmani njoo.
Odi.
Karibu. Karibu.
Asante. Shikamoo bibi.
Mama.
Poa.
Unaendeleaje mtoto?
Endelea vizuri tu.
Baba yenu yuko wapi?
Baba alikuwa anatoka hospitali, akamuona mtu sijui akasema anamjua sijui nini nini, sijaelewa hata.
Eh. Eti.
Akamfuata akatuambia tutangulie nyumbani. Sasa tumefika nyumbani, tumeona tunaogopa. Ndio tukaamua tuje huku kwako.
Ah. Haya, karibuni mkae.
Haya, asante.
Kaeni msubiri.
Vipi mtendaji, mbona wito wako umekuwa wa ghafla sana? Vipi, kuna shida?
Kuna shida imejitokeza hapa. Kuna kijana amekuja hapo kutoa ripoti kwa katika pitapita zake huko mtaani alifanyiwa uhalifu. Na ndio maana nimeweza kuwapigia simu ili muweze kutoa msaada zaidi.
Ndio.
Nadhani kipindi mnaingia hapa hamkumuona kijana hapa nje.
Yupo hapo nje.
Naomba msemeshe.
Kaka, omba mara moja. Naam mtendaji.
Ndio. Nadhani maafande ndio wamefika hapa. Sasa kwa faida zaidi naomba uelezee tukio ili tulisikie kwa pamoja ilivyokuwa.
Ndiyo kijana, wewe ni mwenyeji wa hichi kijiji?
Ni mwenyeji wa hapa hapa.
Ilikuwa majira ya saa ngapi ambapo tukio limetokea?
Ilikuwa mida kama saa 7 hivi za mchana, nilikuwa nipo kwenye kuhangaikia uhai wa mke wangu, akatokea ndo akawa amenikwapua simu.
Kijana ukimwangalia kwa sura ni mwenyeji wa kijiji hiki, kwa sababu wewe inavyoonyesha ni mwenyeji wa kijiji hiki, sio?
Nafikiri mwenyeji wa hapa hapa Igalula.
Wako wengi.
Wako wengi.
Afande, unasikia?
Vipi? Kijana mwenyewe umemuona na unamjua kweli? Isije ikawa tunaenda pale afu tunakamata mtu ambaye sio, hapo utakuwa umelichafulia sifa jeshi letu la polisi. Una uhakika?
Ndio, na uhakika 100% na kwa muda huu unahisi bado atakuwepo pale kwa sababu inaonekana ni eneo lake ambalo anapendelea kwenda mara kwa mara.
Sasa maafande, Nilikuwa nataka niongeze kitu hapo. Siingilii taaluma. Lakini najua hivi vijiwe vya wavuta bangi hivi huwa vina mambo mengi. Watu wanavuta mapanga, unakuta wana manini. Kwa hiyo nawaomba mnapokwenda mwe makini maaskari.
Tunashukuru mtendaji kwa kutukumbusha hilo na tutakuwa makini.
Sawa, naomba utekelezaji mwema.
Asante.
Ah.
Ndio huyu huyu. Afande, afande. Huyu huyu ni huyu huyu. Ndio huyu huyu.
Mtendaji, kwa maelezo ya kijana huyu kwamba kijana mwenyewe alofanya tukio ni huyu hapa, na tumemkuta katika eneo ambalo wako vijana wengi wanavuta bangi.
Sawa.
Ya, kwa kijana mwenyewe ndo huyu hapa.
Wewe kijana, niangalie vizuri. Unamtambua huyu?
Hapana, simfahamu.
Umtambui?
Ndio.
Una uhakika?
Ndio, na uhakika.
Muangalie vizuri.
Simfahamu.
Unajua mtendaji, vijana kama hawa wengi sana sisi tumekutana kwenye kazi zetu, lakini wanajidai wagumu hivi vila baada ya kibano huu unahisi atasema tu.
Mtendaji pamoja na maafande, kiukweli mimi niongee ukweli kutoka kwenye moyo wangu. Huyu ndo kijana ambaye aliniibia simu, mimi namkumbuka vizuri, ndo huyu huyu, mimi sijakosea.
Kwa kijana, naomba usichezee ofisi. Huyu kijana ana akili zake timamu. Kwa nini akuone wewe tu au akutaje wewe tu katika huu mji wote? Kuna vijana wangapi?
Samahani mtendaji.
Unanisikia? Usinijibishe kwanza. Nisikilize nimalize, nitakubadilikia sasa hivi. Unanielewa? Unaelewa? Na usiposema ukweli, tawaamuru maafande wangu hao wakushughulikie ili ndo labda utaongoza maelezo. Nakupa nafasi ya mwisho useme ukweli, la sivyo nitakubadilikia hapa. Usione hii rangi nyeupe ila na roho mbaya kwa watu wapumbavu kama nyinyi. Naomba nakupa nafasi ya mwisho useme ukweli Toka moyoni mwako.
Mtendaji, samahani, mimi nitatoa ushirikiano.
Ushirikiano upi?
Hiyo simu kweli mimi nilikwapua, katika kuikwapua mablaza zangu wakawa wameniona. Katika kuniona mablaza wakanikimbiza. Katika kunikimbiza na wakaja wakaninyang'anya ile simu.
Blaza zako vipi? Maana unaongea lugha ya kihuni. Kwanza jitambue upo ofisini hapa.
Mablaza zangu walionifundisha hii kazi.
Kazi gani?
Hii ya kuiba.
Ni kazi kumbe mnaita eti?
Ndio.
Mnaibia watu wana matatizo yao mnasema kazi. Wizi ni kazi.
Sababu yeye ndo alionifundisha kazi hii na kuvuta bange. Ndio, na kuiba.
Sasa hao tunawapataje au ndugu zako sio ndugu zako sio vibaka wenzio?
Mimi nitatoa ushirikiano.
Una uhakika na unachokisema?
Ndio, na uhakika.
Sasa nakuomba ufanye kama ofisi itavyokuelekeza.
Lakini na mimi nihakikishie usalama wangu tu.
Usijali. Tunatakiwa tuwapate hao vijana na hiyo simu ipatikane. La sivyo wewe utaishia kubaya.